Moja.
Watu walikuwa wanashangaa hasa huku Tanzania, kwa nini usajili ulikuwa kama unasuasua hivi?
Kulikuwa na mambo ambayo hayajakaa sawa, hasa mambo ya makaratasi kuhakikisha kwamba mambo ya utambulisho na mambo ya vibali vya kufanya kazi. Unajua jinsi ilivyo Charles, katika nchi hii kuingia na kuanza kupata kibali cha kufanya kazi sio jambo la moja kwa moja.
Tovuti ya Aston Villa ilijaa Watanzania wakiwa na hoji na hasa waliandika kwa lugha ya Kiswahili. Wenyewe Aston Villa walikuwa wanasemaje baada ya kuona tovuti yao imevamiwa na Watanzania kwa wingi?
Hawajatoa tamko lolote na mimi sijasikia chochote kuhusiana na hilo, lakini nadhani ukitizama kwa jicho la tatu utaona kwamba Aston Villa watakuwa wamefurahia sana kuona kwamba Watanzania wameweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii, wameweza kuingia kwenye tovuti ya Aston Villa kujaribu kudodosa kitu gani kinatokea, na wao watakuwa na takwimu za kuona watu wangapi walikuwa wakiingia kwenye tovuti yao. Picha tu ya jana iliyotolewa ya Mbwana Samatta ya kuthibitisha usajili wake, utaweza kuona Charles, imeangaliwa mara nyingi zaidi kuliko picha nyingi ambazo zipo kwenye Instagram ya Aston Villa.
Hatua hii ya Mbwana Samatta kupata nafasi kucheza ligi ya kandanda ya England inaweza ikawachochea vipi vijana hasa wanaochipukia wanaocheza soka ya Tanzania hivi sasa?
Fungua fursa kubwa sana, na hata mawakala sasa hivi wakipata mchezaji kutoka Tanzania ni rahisi kusema kwamba tuna mchezaji anatoka Tanzania kule anapotoka Mbwana Samatta. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ambayo Mbwana Samatta ameifanya, sio peke yake tu kwa kujipa jina yeye mwenyewe, lakini kwa taifa zima na eneo zima la Afrika Mashariki kusema kweli.
Samatta mwenyewe hana wasiwasi na nafasi ya timu yake mpya hiyo ya Aston Villa ya 18 kati ya timu 20.
Nilimuuliza nikamwambia, bwana, ndoto yako ilikuwa kuja kucheza England, lakini sasa mtihani ni mkubwa sana. Nafasi timu ilipo unaionaje? Akasema kusema kweli mi naipenda hiyo changamoto na niko tayari sasa hivi, na kama ataweza kusalia bila kuwa na majeruhi yoyote, anatamani sana aweze kuendeleza kile ambacho alikuwa anakifanya kule Ubelgiji.